Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimewaletea hii video hapa kusema maneno mbili tano, lakini nitatumia maneno makali kama kusema chokora. Kwa sababu gani hiyo maneno makali? Itaingilia wengine vibaya, itaingilia wengine wazuri. Kwa nini nasema? Kwa sababu wengine naita chokora. Kwa sababu ni mtu ambaye akili yake iko kwa street, mtu ambaye akili yake ni chafu. Simple like that. Kuna wale wajaka au kuna wale wanakuja kwa debate wanasema mimi ni die at Raila Amolo Odinga, mimi ni supporter wa Raila Amolo Odinga, mimi support Raila sana nini ABCD ABCD. Alafu after ABCD anatoa negative point, anatoa matusi point, anatoa matusi point. Huyo si die at Raila Amolo Odinga, huyo si supporter Raila Amolo Odinga. Hao ndio tunaita chokora ya siasa, hao ndio tunaita Wajaluo mowar, hao ndio tunaita Jaluo fake, hao ndio tunaita Jaluo number 2. Kwa sababu gani Jaluo number 2? Baba yake au mama yake mmoja yao ni Kikuyu au mama yao ni kabila zingine, familia yao moja ni kabila nyingine. Kwa sababu gani? Wewe huwezi sema hey, nilikuwa na support bibi yako ABC ABC, alafu unakuja kutoa negative thing. Negative thing wachane nayo kama wewe ni supporter ya mtu. Kama support mtu ndio unatoa negative thing. Alafu kitu kingine, wale chokora Wajaluo wanasema Raila Amolo Odinga amepea Luo Nyanza amekuwa maskini kama Kisumu nini town ya area zote wa Kisumu uko maskini. Wajaluo nyinyi ndio mmepea area yenu imekuwa maskini. Kwa sababu gani? Hebu niambie, Kikuyu hawana town yote inaita city. Nyinyi uko na Kisumu City. Kisumu City biashara gani wewe umepeleka kama Mjaluo? Useme Raila ameangusha biashara yako. Wewe Mjaluo tuambie, mabilionea ambao wako hapo kwa TikTok wanaongea nonsense, wanasema Raila ameangusha biashara yao Kisumu. Tuambie biashara gani wewe unafanya Kisumu ambao Raila ameangusha? Tuambie biashara gani Raila ameangusha Kisumu ambayo Raila ameangusha ndio useme Raila apendi biashara ikuwe Kisumu. Hakuna Mjaluo amejenga hata magorofa watu naishi huko. Niambie Jaluo gani umejenga maestate watu naishi huko? Hakuna. Niambie Jaluo gani imenunua mabot au meli inaweza safisha watu kutoka Uganda to Kenya au kusafisha watu kutoka Kenya to Tanzania? Hakuna. Kwa sababu gani? Akili yenu si ya biashara. Akili yenu ni kuandikwa kazi. Akili Mjaluo si ya biashara. Akili ya Mjaluo ajiriwe kazi. Simple like that. Niambie wewe biashara gani umefungua Kisumu? Wewe bilionea. Nyumba ngapi umejenga Kisumu? Boat ngapi uko nayo kama fisherman? Mabot uko na gani ya fisherman umeweka huko? Boat gani? Kampuni ngapi uko nayo umeweka huko? Duka ngapi uko nazo? Hoteli ngapi uko nazo? Beach ngapi uko nayo? Area gani umejenga ya tourism? Watu nakuja kuona, alafu kuja umeharibiwa biashara na Raila Amolo Odinga. Wakuje sema Raila ndio angusha biashara ya huko. Hiyo ni city mzima, Nairobi, Kisumu City. After Nairobi, Mombasa, after Mombasa ni hiyo number 3. Umefanya nao nini? Kikuyu hawana city na wanafanya biashara yao. Kikuyu hawana city na hakuna city wameblame president wote tatu wako nayo, hawajapea city. Nyinyi uko na city na hiyo city imefanya nao nini? Ndio kuja blame hapa Raila Amolo Odinga, maendeleo hataki ifanyike Nyanza. Ni nyinyi wenyewe si watu wa maendeleo Wajaluo. Kwanza toa uchafu iko kwa macho yako ndio uende utoe mwingine. Ndio wanasemanga nyani haoni mkundule. Sasa nyinyi huoni yenyu. Ha? Hebu niambieni kazi gani nyinyi Wajaluo unafanya huko? Huko na Lake Victoria unafanya nao nini huko? Ufanye nao agriculture, ufanye nao fishing, ufanye nao tourism. Kazi yenu ulikuja kujiblame watu hapa. Hebu niwekee list hapo. Wajaluo ngapi wako na meli au iko na boat ya kubeba watu kutoka Kenya to Tanzania au Kenya to Uganda? Weka list. Hakuna, zero. Niambie Wajaluo ngapi wamejenga magorofa watu naishi? Maflat hakuna, zero. Niambie Wajaluo ngapi wako kwa agriculture, wako na kampuni? Zero. Alafu kuja blame watu. Alafu niambie Wajaluo ngapi wako na boat ya kushika samaki, boat ya kukodesha watu kushika samaki ngapi uko nayo? Zero. Alafu unakuja kublame watu. Unakuja kublame Raila Amolo Odinga. Hao ndio tunaita chokora ya Wajaluo. Nyinyi Wajaluo chokora. Kwanza jijue biashara ndio kuja kublame watu hapa. Hakuna kitu yote mnafanya. Nyinyi kazi yenu ni kuandikwa kazi na kufuata malaya na mambo yameisha hivyo. Chokora Wajaluo.